It's about time now. E News kali kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo. Cheza Pesa. Yes, cheza pesa, shinda pesa, ndivyo ambavyo ilivyo. Unaweza kucheza kupitia Tigo Pesa, kupitia Airtel Money, kupitia Halo Pesa, ukicheza pia kupitia yes, M-Pesa utakuwa mzuka zaidi. Sasa fanya hivi, nenda sehemu ya kulipa bili, ingiza namba za kampuni ambazo ni 551 551. Baada ya hapo ingiza namba zako tano za ushindi, na hii inaweza kuwa mwaka wa kuzaliwa, inaweza kuwa ni kitu fulani hivi ambacho unakikumbuka sana, itakuwa mzuka sana. Baada ya hapo ingiza kiasi ambacho ni kuanzia shilingi 500 mpaka 2000 ya Kitanzania. Yes, na after that subiri dakika zako mbili, unaweza ukashinda milioni 7,500,000 mpaka milioni 30, ukawa ni mmoja wa watu ambao wamefanikiwa kinoma. That's cheza pesa, shinda pesa. Yeah. Hii news kali kuliko mwanangu. Story ya kwanza inamuhusu Quick Rocka Switcher Baba. Ametoa sababu ya kunyoa rasta zake, anasema sanaa ndo imefanya anyoe zile rasta ambazo alikuwa nazo, tumemzoea sawa. Yeah. Na hii ni kutokana na kwamba hataki kujifungia kwenye kioo kimoja tu kwamba eti yeye ni msanii wa kuimba, na anataka kuonyesha kipaji chake kwenye uigizaji na ameingia rasmi, unajua eh? Sasa ametoa ushauri kwa baadhi ya wasanii ambao wanajifungia kwenye kioo kimoja kwamba yeye ni msanii wa kuimba tu, alafu hataki kuonyesha vipaji vya vitu vingine ambavyo yuko navyo. So kwa upande wa Quick Rocka haiko hivyo. Bana amezungumza kupitia E-News ya EastAfricaTV. Yes, Switcher Baba. Wazia.
Mi ni msanii lakini pia director apewe heshima yake, maana yeye ndo aliona kitu ndani yangu na kuamua kukitoa na kukipa nafasi. Bila yeye huenda ningekuwa niko zangu tu bado na rap rap na produce na kuimba, ila aliona kwamba naweza nikafanya kitu kingine extra, nikawa character na watu wakaburudika na nikawafundisha watu. Kwa hiyo
Kuna nafasi za watu umezikalia bwana, unaliona hilo?
kila mtu ana nafasi yake na Mungu anatoa vipawa kwa watu tofauti tofauti. Nashukuru Mungu mimi nimepewa vingi, kwa hiyo na navifanyia kazi na naviheshimu. Kikubwa ni discipline ya kile kitu unachofanya na watu ambao wamekuamini ufanye hicho kitu, unawapa heshima gani na uzito gani, hivyo yani.
Majina ambayo umekuwa ukiyatumia kwenye hizi tamthilia ni tofauti na ambalo umekuwa ukilitumia kwenye muziki. Una prefer hivyo au inabidi iwe hivyo?
Naongeza character, yani Quick Rocka yule alikuwa anachana haraka haraka, Switcher Baba akaswitch akawa naimba si. Robert kwenye Kapuni akawa ni kijana fulani mpole si. Sasa hivi kuna Frankie kwenye Jua Kali ni character nyingine. Kwa hiyo nataka niwe na AKA kama 100 hivi.
Lakini still bado hatujaweza kufunika kile ambacho kilianza mwanzo. Unahisi bado hujafanya kubwa kuliko Quick Rocka ama kuliko Switch, ndio maana huku kwenye sanaa bado hatujakupatia jina moja?
Kuwa na jina moja sio, yani ni ukariri. I'm talented na nashukuru Mungu nimepewa vipawa vingi. Kwa hiyo vyote najaribu kuvifanya kutokana na muda ambao ninao na uwezo ambao ninao. Kwa hiyo I'm dynamic. Huwezi ukanikariri eti kwamba mimi niko stationary hivi kwamba yule ni pale, na I switch ya baba
Tuta switch mpaka tuwe
mpaka mnyoke.
kwamba una switch mpaka watu wanyooke.
Kwa vile na vitu vingi vya kuofa, kwa hiyo siwezi nikajifunga sehemu kwamba kwa vile mimi nachana imebidi tu nichane. Hata kama naweza kufanya kitu kingine nisifanye. Hiyo pia natoa wito kwa wasanii wengine ambao ni multi talented, ana talent zaidi ya moja. Usiogope kufanya kitu kingine kwa vile watu wamekukariri sehemu moja. Be diversify. Fanya.
Ambapo watu wengi wanaogopa kwamba nitakapojiswitch naweza nikapoteza hata ule ukubwa ambao nilikuwa nao mwanzo.
Amna, ndo kwanza unaongeza watu wengine.
Kujiamini pia ni tatizo kubwa sana kwa wasanii, especially kuhama alipo kwenda kwingine. Wewe ulikuwa unaamini nini kwako?
To me maisha ni surprise. Sitegemei kitu chochote. I don't expect anything. Na nafanya mipango yangu lakini sitegemei chochote kutoka kwa chochote kitachokuja kwangu ni surprise.
Kwa hivyo hata usipo trend fresh.
Kikiwa kizuri, kikiwa kizuri tachukua, kikiwa kibaya kitanijenga.
Kitrend fresh.
Kwa hiyo I don't know tomorrow ni nini.
Kwa wale wanaobezi sana kwenye trend kwamba hapa nimepatia ngoja niishi humu humu, unawaambiaje?
Amejifunga huyo. Kajifunga.
Hivi hii ndio imesababisha ukanyoa?
Yes, and I'm proud. Ni Jua Kali imefanya mimi nikate nywele. Kwa vile mara kwanza nilikuwa sitaki kukata nywele, lakini nilivyosoma script nikaielewa na nikaelewa nafasi yangu inabidi iwaje, ikabidi ziondoke.
Una mapenzi ya Jua Kali kuliko rasta zako.
Kwa vile Na mapenzi na sanaa. Art, I'm an artist. Art inaweza kanifanya mimi nikafanya kitu chochote na sitajutia, ndo kwanza nitazidi kufurahia kwa vile napenda nachofanya. Art ni kitu ambacho kiko ndani yangu na kikiwa ndani yangu kinabidi kitoke. Kwa namna ya kukitoa, ikiwa namna yote, hata ninyoe upara nitanyoa.
Ni mkwanja ulihusika au ndo hiyo mapenzi tu?
It's not about the money sometimes. Unajua watu wengi wanaweza kuwa, sababu amelipwa hela ndefu si? Nah. Ni love ya art. Watu ambao wananifahamu wanajua mi jinsi gani napenda sanaa na jinsi gani naipa nafasi, jinsi gani so kupata tu pesa, jinsi gani napoteza pia pesa kwenye sanaa, nawekeza, zinaondoka hazirudigi, afu I don't mind. Umeelewa? Why? It's because of art. I love art and I'll keep doing art mpaka siku yangu ya mwisho.
Lakini mapenzi na rasta bado yapo.
Rasta zipo kwenye draw.
Jua kali kisha tunaunganisha.
Inaweza zisirudi. Jua kali, hatuwezi jua jua kali, labda inaweza kaka isidingo isiishe.
Kwa hiyo kuna hatihati tusirudi kwenye.
No, nasema tu. Kwa hiyo kila kitu ni surprise. Unaweza ukanikuta na rasta tena, unaweza ukanikuta na upara. Sikaririki, mimi ni Switcher.